Mtazamaji, mende na kunguni ni wadudu ambao huwa kero machoni na wengi huchukua hatua kuangamiza, lakini kwa Steven Mwangi, mkazi wa kaunti ya Nakuru, wadudu hawa ni nguzo ya biashara yake. Yeye huwanunua kwa shilingi 5 na kuwatumia kufanya mauzo ya dawa za kuangamiza wadudu. Mwanahabari wetu George Kieru katika tembea tembea zake katikati mwa jiji la Nakuru alikutana naye na kuandaa makala ya wiki hii ya Jasho Langu.
Moja, 5 seconds, 5 seconds, mbili.
Steven Mwangi anaendesha biashara yake katikati mwa jiji la Nakuru. Ni kitendo hichi cha kipekee kinachowashangaza wengi. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Wengi wetu tumezoea kuona soko la ng'ombe au mbuzi, lakini ukiwa na mende au kunguni wako, sisemi kwamba una kunguni nyumbani, unamleta hapa na unamuuza kwa shilingi 5 pekee, pesa taslimu.
One day I decided I can do further so that people can get interested. And this is why I decided to look for these insects. Kwa siku naweza demonstrate na mede kama 1000 or 2000. Na mede moja nanunua shilingi 5.
Steven anasema kuwa awali alikuwa anafanya kazi ya mauzo kabla ya kufanya kozi ya entomolojia.
I decided niuze hii idea ya kukua wadudu na njia ambayo iko unique. Ati nilianza na mede kama 200 hivi. Now that it has become popular, nahitaji mede nyingi juu ninauza dawa nyingi sana. I had to train myself nivae gloves for almost a month. Then nikatoa gloves, my phobia ikaisha.
Biashara yake imewapa ajira vijana wengi ambao hurauka kwenda kuwatafuta wadudu hawa, japo mende hupatikana kwa urahisi tofauti na kunguni.
For Nakuru, I'm getting, they call it Gyoto over there. I need to use the local here, then we can collect them and bring them and we buy from here. Wakati nilianza kutafuta kunguni ilikuwa ni ngumu kiasi. Ilibidi niende slums nisaidie hao watu sababu wako poor, ninawasaidia dawa mbule, na kama niko na kapesa na wanunulia sukari, wananiokotea kunguni.
Steven hununua mende wakubwa na waliokomaa kwa sababu ya ustahimilivu wao.
I train them, wanaweka kwa gunia, sababu gunia iko na mashimo, ina breathe vizuri. Then kama ni transportation, naambia dereva isiwekwe mahali kuna joto.
Kazi hii anasema imemfaa pakubwa kutokana na faida anayopata.
I have educated children. I had some girls in the universities. They have finished. No school fees arrears. I have bought shambas. I have done so many things.
Ni kazi mzuri juu sahii I'm somehow financially stable.
Your bed back here.
Na kwa wanaopuuza biashara yake.
In everywhere you go, you need a service. Therefore, this is an environment of insects. I have to endure. Why? We need to succeed.
George Kieru, NTV, makala ya Jasho Langu.